This is Proton. Yeah.
Ni katika kijiji cha Chwele, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, siku ambayo taifa linaadhimisha siku ya msitu ulimwenguni. George Wera ni mkurugenzi mkuu wa msitu na wanyamapori katika kaunti ya Bungoma.
We are planting trees in Mount Elgon. We expect to plant 5,000 trees in Kaberwa Forest Station. This forms part of the International Forest Day that is being marked today. We have a bigger program to plant Mount Elgon. We have more than 100 hectares to plant. Now in these long rains and also in the long rains. So it's a big investment, it's a big activity. I'm also calling on more other stakeholders to come and assist us because what is still remaining to be done is quite a lot, and KFS and the government alone cannot do it. So any willing supporter, we are inviting to come and assist us.
Wakizungumza nasi, naibu kamishna na mkurugenzi mkuu huyo wamewataka wakazi kutoharibu msitu na kuitunza kutokana na ukosefu wa msitu maeneo mengi, jambo ambalo linastahili kutiliwa mkazo leo hii na hata siku zijazo.
We are planning to do 500 trees at this site, but at the county, we will do 5,000 trees today as we commemorate the International Forest Day today. So I'm urging all the residents of Bungoma County to ensure that they are doing their shamba tree planting, because as a nation, we've been urged to improve on our tree cover so that we get lots of rains. Given that as a country, we are having adverse effects of climate change, that is why we are witnessing so many people who are starving because of lack of food and even water.
Kuna ile inaitwa mambo ya pelis. Pelis imekubalika in plantation areas, sehemu ya msitu ya Kaberwa na msitu wa Kabunyu. Hiyo wakulima wanalima, wanavuna, wanapata chakula yao. Na tunahimiza pia wakati wanalima pia watusaidie kupanda miti, kwa sababu sehemu kuu sio kulima tu alafu miti inabaki bila kupanda. This forest is not for the government. This forest belongs to them. So they need to protect it at all costs. We also are having issues of rehabilitating areas that are degraded. What we've just said is just part of it. But you need to a long program which may take 5 years or more so that the whole forest is protected. We are also upping up our games in issues of protection. We are really enforcing, we are really patrolling the forest to root out those who are doing illegal activities, and they've really been brought down. They're not as high as they used in the previous past.
Wakazi wa eneo hilo hawakukosa kutoa hisia zao kutokana na kunufaika kwa upanzi wa miti na utunzaji wa msitu na kuitaka serikali kuwapiga jeki na miche zaidi, kwani msitu na miti hupunguza gharama ya uzalishaji humu nchini.
Having a lot of rain, we need trees. And we have so many land in Bungoma County which have been neglected for so long without trees. We need to provide at least nurseries for trees so that we can utilize the land around Bungoma County and other sub-counties within the county. Tuko na furaha kubwa kuona leo upanzi wa miti na tunaomba ya kwamba tuendelee hivyo.
Tunapopanda chakula tukumbuke kupanda miti. Miti itatusaidia tupate maji kupitia kwa mvua. Miti itatusaidia tupunguze kiangazi. Kila mmoja anajua umuhimu wa miti, na tusipopanda tunaendelea kukata tukipunguza miti, idadi ya miti katika sehemu yetu. Na kwa hivyo nahimiza tu wananchi wa Kabuchai, leo tumetunukiwa nafasi ya ku-host International Day of Forest. Kwa hivyo kando na hapa, nawaomba mwende mpande miti shambani mwenu na muendelee hivyo kila mwaka, kila wakati tunapopata mvua.
Taifa linaposherehekea siku ya msitu ulimwenguni, wakazi wa eneo hili wameombwa kila mmoja aweze kujitokeza ili kuweza kupanda na kuweza kutunza msitu, hususan wakati ambapo mvua imerejea.
Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika kijiji cha Chwele, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sunny Matano.